Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku za hivi karibuni kumeibuka taarifa mbalimbali kupitia majukwaa mbalimbali juu ya kukithiri mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Hali hii inaashiria kwamba endapo hatutachukua hatua za haraka kama jamii za kudhibiti kasi ya mmomonyoko, huenda tukaharibikiwa zaidi huko tuendako mbeleni. Kupitia jukwaa hili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limeendelea kukumbushana juu ya wajibu wa malezi bora kwa watoto wetu ambao kwa kiasi kikubwa ndio wahanga wa janga hili. Wajibu huu wa malezi mwanzo kabisa unaanzia katika ngazi ya familia. Familia ndiyo tunzo la watu. Halitunzi miili tu, bali yaliyo muhimu zaidi ni kupandikiza maadili ya kidini na kitabia katika nafsi zao. Majukumu haya yanaendelea kuwafundisha akida, ibada na akhlaq au tabia kwa wanafamilia na kuwazoesha katika kuyafanyia kazi. Kadhalika kuwafuatilia watoto wetu hadi watakapoweza kujitegemea katika majukumu yao ya kidini, kisheria na kimatendo. Ili kazi hii iweze kukamilika, msingi wake mkuu ni ndoa. Hivyo kama jamii tunao wajibu wa kuhimiza au kuhimizana katika kuweka mipango inayofaa katika kuhamasisha swala la ndoa ambayo ndiyo njia ya kuziba milango ya uchafu. Aidha, tunakubaliana sote kwamba kusudio la Mwenyezi Mungu kuumba mwanamke na mwanamume kupitia ndoa ndio chimbuko la asasi muhimu ya familia. Na mahusiano haya yameelezwa katika Uislamu kuwa ni mkataba mzito ulioanzishwa juu ya mapenzi na huruma, makazi na utulivu. Mwenyezi Mungu mtukufu anatueleza katika Qur'an tukufu sura ya 30 aya ya 21, na katika ishara zake amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wenye kufikiri. Kinyume na mahusiano haya hakuna uendelevu wa familia, bali ni chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wakati Uislamu unahimiza haya ya kuoa mapema ili kuwalinda vijana wetu wa kiume na wa kike, ili kujiepusha na zinaa, utamaduni wa baadhi ya nchi unarasimisha na ni kosa la jinai kuoa au kuolewa mapema, na unaleta badala yake ruksa ya zinaa mapema na kuzitaka serikali zetu kuongeza umri wa kuoa au kuolewa inapowalazimu. Yaani utamaduni ambao unatoa wito kuifunga halali na kuifungua haramu, haramu iliyofanywa kuwa ni haki miongoni mwa haki za ya chipukizi wote wa jinsia kwa umri wote. Kwa nukta hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunaendelea kuiomba serikali ifikirie swala la urasimishaji wa somo la elimu ya dini mashuleni, na ikiwezekana walimu wake wawe ni wa kuajiriwa na serikali, ili somo hili wanafunzi wetu wapate maadili kuanzia ngazi ya chini, ambapo itakuwa ni msingi mzuri wa kuwakinga na madhila haya ambayo yanatokana na utamaduni tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limeanza kujikagua na kujifanyia tathmini kwa kuangalia mfumo wake wa uendeshaji wenye tija kwa jamii nzima ya Kiislamu nchini. Katika kuendea jambo hilo, Mheshimiwa Mufti ameunda tume maalum ya maboresho yenye wataalamu wa nyanja mbalimbali ambao watapitia changamoto mbalimbali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kupendekeza mfumo sahihi wa uendeshaji wa baraza kwa ufanisi ili kuakisi lengo lake la kuwa chombo kikuu cha Waislamu nchini Tanzania.
Tume hiyo imeanza kazi zake vizuri na katika hatua za awali inaendelea kukamilisha utatuzi wa changamoto mbalimbali za mali za baraza ikiwa ni pamoja na eneo muhimu la ardhi. Tunazishukuru sana mamlaka za serikali zilizotupa ushirikiano kwenye kuyaendea mafanikio haya. Kipekee, Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Kamishna wa Ardhi, lakini pia na msajili wa hati katika Wizara ya Ardhi. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, katika kutatua baadhi ya changamoto hizo za ardhi katika baadhi ya maeneo, mamlaka hizo zilifikia ukomo, kwani baadhi ya changamoto hizo zinahitaji mamlaka ya Rais. Kwa muktadha huo, tunaomba kuziwasilisha kwako rasmi ili uangalie uwezekano na namna ya kufikia utatuzi wake kwa manufaa ya jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania tunaendelea kukupongeza sana kwa namna unavyoendelea kuliendesha taifa letu kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa. Kipekee tunakupongeza sana kwa kuunda tume ya maboresho ya taasisi ya haki jinai. Tunaamini kwamba tuna imani kubwa sana na tume hiyo na hata mfumo wake wa ukusanyaji wa maoni kutoka katika taasisi mbalimbali na watu tofauti tofauti. Ni mategemeo yetu kwamba mwisho itakushauri vizuri namna ya kuendea maboresho ya taasisi hii muhimu ya haki jinai nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumemalizia ibada ya saumu ambayo ni nguzo ya nne katika Uislamu. Mbele yetu ipo nguzo ya tano ambayo ni hija. Kwa mwaka huu mamlaka zinazosimamia hija nchini Saudi Arabia tayari zimeshatoa maelekezo ya kufanyika kwa ibada hiyo bila masharti ya umri kama ilivyokuwa katika miaka michache iliyopita. Kwa upande wetu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa upande